Banduku, katika jina la Yesu Kristu nemisalimia tena mahali popote mwiko. Mungu wa kumbingu endelee kuimibariki, na tunakaribisha tena Mama Julie.
Amen.
Karibu, karibu, karibu sana. Mungu wa kumbingu endelee kukubariki tena.
Amen.
Naona mashiku ilikuwa ya mingi mama, nafurahi sana kwa kukupokea tena na tuendeleshe tena ile fashi turachiaka njuu ya kusungumuza mambo ya yetu.
Ndiyo. Amen.
Antuka Mungu wa kumbingu endelee kumibariki sana mali popote mwiko. Niko na furaha sana kama tunaingia ndani ya Yesu Kristu. Niko na furaha sana kama tunaingia mkufanya kazi ya Mungu, paske Mungu ni mwenye kuleta mado yenye kuachana chana mpaka vile mimi nasemaka, na Mungu wetu ni Mungu mkubwa sana. Banduku yangu, katika jina la Yesu Kristu nemipenda mahali popote mwiko. Mama Julie, Mungu wa kumbingu endelee kukubariki sana. Na mimi nafurahi tena kwa kukupokelea tena.
Amen. Amen.
Nashikia furaha sana, nashikia furaha sana.
Amen.
Mashiku ilikuwa ishakuwa ya mingi.
Ndiyo.
Antuka shi tunasema Swahili iko tofauti, wewe utanyelewa tu. Unajua Swahili yetu shi tunasema ya direct, tunaingisha mo na yenu njo vile me Kongo ni moya.
Amen.
Mungu wa kumbingu endelee kukubariki sana.
Amen.
Mama Julie, napenda tena tuongezeepo ile temu yetu tulikuwaka nayo ya hekima juu ya manyumba mumandoa yetu. Napenda tuendeleshe ile fashi karibu mbele.
Napenda kuwasalimia wa ndugu zetu.
Asante.
Ni masiku mingi. Mtenda kutuhurumia wagonjwa, wamoja walikuwa wagonjwa, wengine tulikuwa na shughuli mbalimbali.
Haleluya.
Lakini nami nawafurahi sana leo kufika mahali hapa kwa kualikwa na Mama Sidoni tena. Mungu akubariki mama.
Haleluya. Amen.
Kazi unayoifanya ni kazi njema mbele za Mungu.
Haleluya.
Ya basi tuliachia, ilikuwa tuliongea sana juu ya mambo ya hekima, Mama Sidoni.
Ndiyo.
Na ile mambo ya hekima nilisikia wengi walifurahia sana kwamba tungeendelesha, na tulikuwa tuliagana kama tutaendelesha kipindi hiki.
Ndiyo.
Basi na neno lenye nataka kuongea, kwa kweli hekima ni nzuri sana ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Na sisi wamama tuko na kazi kubwa.
Ndiyo.
Kuitwa mama sio tu kuitwa tu mama na watoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani ukiitwa mama, yani unapewa mamlaka fulani na Mungu ya kuchunga nyumba yako, kuchunga mume wako, kuchunga watoto wako, siri yako, kila kitu njo mama.
Haleluya. Ndiyo. Haleluya.
Basi kuna mambo mengi napenda kusema juu ya wamama.
Ndiyo.
Wamama tunaongea sana, tuko wasemaji sana kuliko wa baba zetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wamama zetu tunakuwa na mambo kusema siri ya unyumba. Siri ile ya unyumba, niko na mume wangu, uko na mume wako.
Ndiyo.
Mambo ambayo yanafanyika kwangu, wewe hauijui kama mimi siyakwambia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama bwana aliniuzia nguo, wewe hauyajua.
Ndiyo.
Kama mume wangu amefanya vitu vizuri kwangu, haujui. Na kama alinipiga, haujui.
Ndiyo.
Lakini mie huyu huyu na mambo haya yanafanyikia ni chumbani.
Ndiyo.
Natoka chumbani na siri ya ndani yo ule mimi naitoa nje.
Ndiyo.
Na hapo msalo kwanza pako na mlango ya nyumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani ile siri napasha isitambuke ile mlango wa nyumba. Mimi ule natoka nasema ya unajua niko na programu hivi, tutauza nyumba.
Ndiyo.
Rafiki yangu, hii ni siri mimi nakuonesha. Kauza nyumba, bwana wangu iko na voyage.
Ndiyo.
Mtoto wangu ule nani naye alipata masomo.
Ndiyo.
Nani kila siri ya ndani naye kukitanda naye ambayo haungetoa unaitoa juu ya kuongea.
Yote natoka. Ndiyo.
Basi wamama tungeambiana tuwe na mpaka.
Ndiyo.
Uchague mambo ya kuambia rafiki yako na yenye hautaambia rafiki yako. Sababu ule rafiki yako uko namwambia haujui ndani ya roho yake kwanza ni nani na nakuwazia nini.
Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Wewe uko natoa mambo ya ndani, labda naye anapendaka sana ile unyumba wako.
Ndiyo.
Anapenda gisi uko na bwana yako, anapenda gisi uko na watoto wako, anapenda gisi uko unajikomporte mnyumba yako, gisi bwanako namkamata.
Haleluya. Ndiyo.
Yeye anapenda anakuwaka na mimi ndio ningekuwa na ile maisha.
Ndiyo.
Sasa wewe unatoa ile siri.
Kisha naye anaanza kukua na kale kasema, ah, huyu mama nitamfanya yeye mpaka ile bunyumba yake niivuruge.
Ndiyo.
Nitaifanya yeye mpaka ile bunyumba yake kila saa analitaka hii maneno. Aza nami nafurahiaka. Apenda, anajua mimi napendaka. Mama Sidonie. Wao hukujua gisi mimi nawaza.
Sijue.
Wewe unaenda. Kesho ngumi inaanza. Sasa kesho unalogota mlozi. Mama Sidonie, unalogota mlozi. Na wewe ndio ulitoa mambo yako wewe peke.
Ndiyo.
Basi ile ndio nilipenda kuambia wamama, tujichunge.
Ndiyo.
Rafiki hauko rafiki, hata we ndugu yako hauwezi muamini 100% mpaka umubebeye kila jambo kutoka nyumbani kwako. Amen.
Mungu wa kumbingu endelee kukubariki.
Amen.
Bandugu yangu, mpaka vile tunashikia Mama Julie anasema. Na dunia ya leo, Mama Julie, rafiki mzuri ni Yesu Kristo.
Amen.
Rafiki mzuri ni bwana yako. Rafiki mzuri ni batoto yako.
Amen.
Paske dunia ya leo haina dunia ya kutosha mambo yako ya munyumba unatosha yo inje.
Hiyo ni kweli.
Njuu rafiki ule utatosha mambo, unaenda unamwambia ule rafiki ule. Mpaka vile unatoka mkusema hapa, sema ule rafiki roho iko na muma. Eko nahangaika, pourquoi huyu eko naishaka je na bwana yake? Bwana yake anamtengenezaka, bwana yake eko namfanyisha kintu fulani, bwana yake anamweka kimya. Mitafanya je? Chini ya dunia, banduku, rafiki anako. Mpaka vile minasemaka sema, rafiki akuye njo Yesu. Rafiki akuye njo bwana yako. Rafiki akuye njo batoto yako. Umu chini ya dunia, muvile uko naishi, hakuna muntu atakushikira furaha. Dunia ya leo, bantu abapende furaha ya bantu.
Hapana.
Banapenda ukuwe paka wa kilio. Banapenda kama ushofanya divorce, paka bo ba kwanza njo banaanza kutosha maneno inje. Mais wakati balikuwa bena kupatia conseil, ni paka bo bale bantu. Njo ile minasemaka, ule muntu eko nakuya kupatia mashauri mubaya, ufanye hivi. Mpaka ule muntu mwenyewe, ukisha kufuata ile mashauri yake, kumwisho atakucheka. Mama Julie, nashikia vile unatoka mkusema, manyumba yetu hatuna na siri. Surtout she bamama, tukunatosha mambo ya manyumba sana. Bwana yangu eko hivi, bwana yangu eko hivi, na ushuku yeko saa baba fulani, na we ufanane eko saa baba fulani. Wakati ye Papa Roger alikuyaka kukowa, est-ce que ye Papa Josué alikuyaka? Ashikukuyakeko. Shi tunakukutanishana hapa. Sasa pourquoi nitaenda kutamania bwana wa muntu? Fananako na muntu fulani. Ni njuu ya nini she bamama tunakuwa na ile comportement ya hivi? Mama Julie, samwa niko naangaliaka, niko naona sema, shijue kama ni bulaya buko nafanya bantu kuibatoku, banashinda ile kuya na ile Roho Mtakatifu ya kuendelea kubaongoza, ya kuikalaka kimya. Njuu dunia ya leo, unaweza kuya sema unaenda kuonesha rafiki mambo, kumbe unaenda kuonesha njo démon. Njo mwenye ule ko na kuteswa munyumba yako. Njo mwenye ko napenda ndoa yako ikufwe. Dunia ya leo haina na mapendo. Mama Julie, kuku point ingine mbele niko napenda kukuposer ko mbele. Minashikia muvile unasema hapa. She bamama njo tuko natosha mambo ya mumanyumba. Njuu hekima ni kintu kya lazima sana. Sasa mi zaidi mi napendaka kwenda mpaka ku Roho Mtakatifu. Njuu kama uko na Roho ya Mungu iko na kuongoza, hawezi kutosha mambo ya bwana yako munyumba. Hawezi kutosha mambo ya famille yako inatoka inje. Njuu kile uko naenda kutosha, ujue wasema kesho watakutukana nakyo. Kinatoka ni mukinwa yako. Ule urenda kuambia ile mambo, ashikukwe kukuuliza. Mais weye njo uritoka unaenda kuisema. Njo dunia ya leo hii, kile kitatoka mukinwa yako, ujue wasema retour iko nakuya. Ile retour kama iko nakuya, il faut ukuwe nguvu. Il faut ukuwe nguvu.
Ndiyo.
Njo dunia ya leo. Sasa Mama Julie, mi napendako tena usaidieko, tukunaongozana, bale bamama bakupendaka kutosha mambo, kutosha mambo Unaona bwana yako ateko mubaya, huku unatosha mambo ya bwana yako inje. Ukiona hata batoto yako beko babaya, unatosha ile mambo ya batoto yako inje. Mama Julie, bale bantu ba vile, ba mama ba vile, tunaweza kufanya yako nini?
Mbo mi na kama tunaenda kibiblia, Mfalme Sulemani, wakati Mungu alimpatia jukumu la kuchunga watu wake, ni mfalme. Mungu alimpatia ruhusa, alikuwa kwanza na chance. Mtu mwenye anapewa aseme, useme nikupatie nini? Mungu anamuuliza nikupatie nini? Yeye anaomba unipatie hekima.
Hekima.
Sulemani hakukuwa na motoka. Sulemani hakukuwa labda na nyumba ya mzuri ya kusema papa, mi nataka Mungu nipatie maétages hata 24 au 100. Mais alilomba hekima. Alijua kwa nini aliomba hekima, sababu hekima inakuwa na mambo mengi sana. Ukiwa na hekima yani unaanza ongozwa na Roho Mtakatifu. Ah, usiseme hiki, hapana, hiki usifanye, hiki usifanye. Unaona? Na ukiwa na hekima na upendo kwa mume wako, ile mambo hautayafanya. Sababu kwanza unasikia kwanza ukienda sema ile neno hautamheshimisha mume wako, maana unamshusha mume wako, unashusha jamaa yako chini. Unaona mwanamke wa hekima, hata unalala na njala, unakankamana tu mwako. Mwenzako rafiki uko nakuuliza habari ya kule, mama, hapana, nafika hapa mbele kubutiki ni kwenda kuuza kakintu. Na hapo hauna hata franga kufika kubutiki. Juu unapenda tu usishushe heshima ya bwana yako, usishushe heshima ya nyumba yako.
Haleluya.
Unaona, unalala njala, haiko asema ulilala mafungo, mama Sidonie, haiko mafungo, ni njala ya kukosa chakula au franga iliisha kwa mafacture, mbona unakauka tu. Mwenzako dajila nafika sema mama, ah, nani, mi naona humu mwenu mnafana ah, mama, hapana, tuisha kula. Hapana, humu mcongélateur yangu iko kule chini. Unafichika ile aibu ya mule mwako. Njo mwanamke ule, njo mama ule, Njo hekima ile.
Hekima.
Na kuko wengine mama banakuwa na ile tabia ya kutamania kitu cha mwenzako, na njo kama unakamata ile ya kwanza, tunasema usiongee na rafiki yako mambo yako yote, juu haujui yeye anatamani sasa nyumba yako. We njo unaenda kumwambia mambo yote. Labda yeye iko na problème mnyumba yake yenye sha kumshinda, na uko na mtulia raha yako, hivyo vitu mbili havitapatana. Unaona, ataanza kukugombanisha, utaanza kupata vita ya kila aina.
We njo rendo Ndiyo.
ni milomo yako. Bo, kuko mwingine anapenda seme hata mama Julie, mimi niliona yuko na motoka ya bien na hii masiku anachomoka na magrand spere. Mimi naona juzi alikuwa na ya vert, leo yuko na ya rouge, kesho yuko na ya rose, kesho yuko na ya, hapana. Hii maisha ndio mimi nataka. Je, mama, bwana yako iko na ile capacité ya kuuza ile ma grand spere?
Hakuna.
Eske munyumba yako we njo mama, we ule ni shefu na uko chini ya shefu, eske muko kweli na ile franga au uko na ile économie ya kuuza ile vitu vya mama Julie au vya kuuza ile maspere mama Julie? Ah, mi nataka nikuwe saa ule alikuwa niliona bwanake alikuwa na kiatu kakiato ka bien. Ah, bwanangu ni mpaka tule bubiato tu bwa 20 dolare, bwa 500, aki mpaka kanachubuka. Mwanaume siyaolewa mama, siyaolewa, niko naolewa. Unaona mama, unatamani maisha ya mtu mwingine nje sana na kipato chako. We peke unaanza vuruga ule mwanaume. Kila ukipita, bengine njo baliolewaka, si hatuyaolewa. Mie siku ndo mama fulani alipata bunyumba, bwanako iko na sikio, simkamate kani mtoto mdogo. Ule ni baba iko na akili timamu. Kila ukipita ni une manani. Mi siyaolewa. Na sasa asema mwanaona aka kiatu, ase si njo zako style hizo, njo style zako hizo, uza na hiyo na ile ingine siisha katika, uza na hiyo.
Haleluya.
Sasa we mama unasababu kama ukifanya bidii utamuvalisha ule bwanako.
Ndiyo.
Ukifanya bidii make kile mama Julie anafanyia bwanake na wewe utakifanya kwa siri siri, bila hata kwenda kutoa masiri nje.
Ndiyo.
Plus naye naona kiasi tu naona maro papa naye fulani nilimwona anavala kakiato ka bien na koti. Asa antuka ule papa hii masiku anafanyikiwa.
Ndiyo.
We mama ndio unamfanya ule baba vile.
Haleluya.
Na unaheshimisha bwanako bila mtu wa nje kujua.
Haleluya.
Na bila yeye asijue vyenye viko vinapitika mwako.
Haleluya.
Amen.
Mungu endelee kukubariki. Nashikia mu vile unasema, Mama Julie, mpaka vile tuko nasema, hata Biblia yenyewe inatuambia sema mwanamke wa akili ni ule eko nayenga nyumba yake na mikono yake ye mwenyewe.
Amen.
Mwanamke bumbafu ni ule eko napomona nyumba na mikono yake ye mwenyewe. Haina sema ni hii mikono hii tutabeba sengine ribwe tunapika munyumba, njo nyumba inaanguka.
Hapana.
Hapana. Nyumba eko napomoka na kinwa ketu. Nyumba eko napomoka na mencho yetu. Njo kama tunabeba mencho yetu, tunaiangarishisha kumbele ya Yesu Kristo, nyumba yetu haitapomoka. Kama tunabeba kinwa ketu tunafunga, nyumba haitapomoka.
Hapana.
Mais Biblia inatuambia se mwanamke bumbafu ni ule eko napomona nyumba yake na mikono ye mwenyewe. Bengine banaonaka sasa ingine ni mikono yetu njo eko napomona nyumba. Hapana. Matendo, bya kusema sema, kuangalia.
Ndiyo.
Ah, pourquoi mama Sidonie anikalaka wa hivi? Pourquoi mama Julie anikalaka wa hivi? Mais aujue mateso ile mama Sidonie iko nateswa munyumba.
Ndiyo.
Unamwona tu ni vile anaangala, anakuwa kumbele, angasa, ah, huyu mama huyu hapana, huyu mama ye njo eko wa hivi, ye njo eko wa hivi. Mais kama mama Sidonie anakuwa kukuingisha fashi eko naishi, saa ingine unaweza kukimbia. Unaweza kukimbia. Mais ba mama yetu inapashi tujue namna ya kuchunga manyumba yetu, kuwa na hekima, mpaka vile mtumishi wa Mungu alilombaka hekima kuku Mungu. Anakatala kulomba makuta, anakatala kulomba kila kintu kyote. Leo tunaanza kuona muntu kanaenda kumilima, Mungu nibarikiko, mi napenda kunyuzeko motoka mzuri, mi napenda kunyuza avion. Unaenda mulomba Mungu akubariki, akupatie makuta uze avion. Mais ile saa uyue kubulula avion, ile saa una hata na permis ya motoka. Mais uko natafuta Mungu akubariki, Mungu akubariki, akupe makuta ukauze motoka. Shiku tu na mi nitapata tu makuta, ntenda kuuza motoka ya bei. Mais hauna na permis, unaenda kuuza motoka. Hekima iko wapi? Na wezi kwenda kuuza motoka, una na permis.
Hapana.
Mais iko mzuri kumulomba Mungu hekima. Hekima ile kama uko nayo, utekala mundoa yako bien. Kama uko na hekima, utavwika hata bwana yako nkochi ya mzuri. Kama uko na hekima, nyumba yako itashimama mukupitia hekima. Mais leo, Mama Julie, mi napenda nikuulize ko, niko na question ingine. Leo tunaanza kuona bamama bengine pakuvala ni paka papa anamuujia nguo. Kama papa shiamuujia nguo, ya asitavala. Sasa bale bamama ba vile, unaweza kubaconseiller ko nini?
Mbo, nitajibia kwanza neno moya. Kinywa kyetu ni silaha. Midomo yetu inajenga na inabomoa. Ina uwezo wa kujenga, hii kinywa hii ina uwezo wa kujenga na ina uwezo wa kubomoa.
Ndiyo.
Basi, ile kwanza mama unapaswa kujua. Kutumikisha mdomo unaweza kubomoa nyumba yako.
Ndiyo.
Na kutumikisha mdomo na ukaufunga, ukaujua gisi ya kugérer mdomo yako, unaweza ukajenga. Basi, na lenye tu nilikuwa nataka kusema juu ya ule mama nangoya mpaka baba amuuzie nguo. Mbo, ile haina, mbo, zamani ilikuwa ya baba heshima yote, labda baba njo iko na kazi.
Ndiyo.
Mbo, we mama unaona ulishapima pima vitu haviendi, lakini pima tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Pima tena. Sababu ile pesa ya baba ina gharama nyingi.
Ndiyo.
Inalipa mafacture zote za mnyumba. Inalipa nyumba, inalipa masomo ya watoto kubenye bako na masomo ya kulipa. Ina mambo mengi. Unakia shtuka hata baba kama mbili anaikosa. Lipapa anaweza ikosa. Lakini na wewe ukitafuta ile yako kidogo, unaongeza kwa ile ya baba, yake ilishauza na chakula, labda yako inafaa ingine mafaa, unaona baba anaweza kukwambia hapana, kwa hiyo yako ulipata, tia na we 10, kesho utauza nguo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na usifikirie tu kama ni nguo yako tu, hata ya baba unaweza ukamnunulia, kama vile tunatoka kusema. Basi, lakini mwanamke fanya bidii. Mungu ametupa mikono miwili.
Ndiyo.
Mungu ametupa akili. Hakupatia tu baba kichwa.
Ndiyo.
Alitupatia na si kichwa na akili na mikono mbili. Yaani tusaidiane. Aliona ule baba sikae ye peke.
Ndiyo.
Akamuona sisi ni wasaidizi.
Ndiyo.
Biblia inasema mwanamke ni msaidizi.
Ndiyo.
Sasa hautamsaidia tu Chakula tu, hapana. Kuna mambo mengi utamsaidia baba.
Ndiyo.
Ndio.
Mungu endelee kukubariki.
Amen.
Juu tuko naona bamama bengine, utashikia se miye, tangu miri kuyoku bwana, ikubie bwana nyushie nguo, mi shipende kwanza kuriushia nguo mi mwenyewe. Unashikia? Unaona kwetu kwa Afrika, ilikuya mama kama nenda mukuzala, baba alikuwa iko nauza manguo, anauzia mama. Sasa hivi tulisha kuya huku, utachunga mpaka baba akujie nguo?
Aha. Ile swali, mama Sidonie, inakuwa kama gisi tunaishi na papa munyumba.
Ndiyo.
Kila mtu anajua udhaifu wake.
Ndiyo.
Mbo kwetu tunakuwa na ile heshima kama mi nikipata pesa, na papa napata, tunachanga.
ndiyo, Ndiyo.
Mbo papa anakuwa na mamlaka, mama, mi naona manguo yako hii masiku inapungua.
Ndiyo.
Kamata nani hii 100 dolari uuze nguo.
Ndiyo.
Maana ule mama juu ya adabu na ile heshima, kumheshimu baba, anangoa mama, baba atoe ruhusa.
Ndiyo.
Unaona? Lakini kumbuka kama baba ana mambo mengi.
Ndiyo.
Ana mambo, anaweza hata kukusahabu. Kisha ukamuona ni baba mubaya, hanivalishake. Kumbe iko na budget za mrefu.
Ndiyo.
Na ulienda mkabidhi franga zote.
Ndiyo.
Lakini kama unaweza mwambia papa, mie hii makuta nilipokea hii mwezi, ninapenda kununua nguo.
Ndiyo.
Unaona, nilikamata au fulani iko naosha manguo, naweza kamata nguo juu nguo zangu zinanipungua. Ule baba hatakatala juu mko na mawasiliano mzuri munyumba.
Ndiyo.
Ile nayo ni façon ya ule mama kuonesha heshima kwa bwanake. Mbo, na ile baba kama yeye ni wa kukamata franga zote anabulunduka. Kuko bababa bengine akipata franga, hatazifanyisha tena ku mipango ya nyumba, ndiyo, na ya familia, inakuwa yake ingine ya mipango ingine. Ukiona ule baba yuko wa vile, we mama kuwa clair.
ndiyo,
Punguza kwa hilo, mwambie papa, hapana, mi nakupatia hii papa ya mapashwa yako, lakini na mi nataka niangalie gharama ya munyumba ya chakula, na hii ingine niuze kanguo.
Ndiyo.
C'est tout comme hata mwa ile franga unamkamatia, unaweza hata kumuzia hata koti.
Ndiyo.
Unaweza hata kumuzia chemise ya bien.
Ndiyo.
Unaweza, ulitoa makuta papa, na ile yenyewe nilibakia na saba, mama mnakuwa ba économe wa. Ile franga upatie tuliuza na chemise yangu na nguo yako. Papa anafurahi.
Ndiyo.
Na njo tunataka kufika kwa mama Sidonie.
Ndiyo.
Bamama, wakati tulipendewa na bababa yetu au babwana zetu, tour ya kwanza baba alikuwa attiré na sura ya mwanamke.
ndiyo,
Asa, kadada kazuri kale, karefu, kembamba, banamke ba hivi ndio niko nataka.
Ndiyo.
Baba wakati alikupenda, akapenda sasa afatilie tabia yako. Hakuishia tu kukupenda sura, alifuatilia na kunyumba.
Ndiyo.
Aone gisi unaishi kunyumba. Mbo anaenda anauliza kama ni watu fulani au anaendelea tu iko na kufuatilia mamisemo yako.
Ndiyo.
Anaona, huyu dada iko na tabia mzuri.
Ndiyo.
En tout cas, huyu njo bibi mimi nilikuwa napenda kupata. Basi anajiprésenter, mnamalizana, unakuwa mke.
Ndiyo.
Mnaishi miaka, miaka nena tukimbia yako. Miaka 10, 15, baba anaanza, si unaona kama bufie bwingine buko bunachipuka huku nyuma yetu.
Ndiyo.
Sasa, huyu mama iko sa nilikoseaka. Sura inaanza kunjama, niona ilikuwa ingali inanyoroka mbele. Mais hivi anaanza cheka sasa iko nalia. Basi, ile nayo baba anaanza kupunguza mwendo ya kukupenda. Mais uko na sura ile ile.
Ndiyo.
Mais ujua to napakala, oto natia ka produit, ato natia kakote tu. Mais sura, siku iko nikimbia. Na tuko nenda nazeeka.
Ndiyo.
Sasa yenye tamkamatilia baba, juu anaanza kuangalia tule tungine tunachomoka kule, tunakuwa na migulu mrefu mrefu, sijui tunaenda wapi. Sasa we mama, kuwa akili.
Ndiyo.
Usibakie tu uko najipamba mapambo ya mwili na manguo ya bei na vitu gani na maviato vya mrefu mrefu, sasa tuko naenda wapi? Hapana. Haiko tena muda ile. Tabia.
Ndiyo.
Kumbuka kama papa mbitu ya kukupenda, alikupenda na tabia.
Haleluya.
Ile tabia sasa ndio inaanza kumfanya papa, hapana, huyu mwanamke hata naanza kukua hivi, iko na tabia mzuri. Huyu mama nikimpatia 10 000 dolari, hiyo huyu mama hata namaliza nayo 6 mois, Utaikuta iko kwanza ishakuwa tena mamille.
Ndiyo.
Ase papa, unaona sasa ile saa nilikuwa huko nanipatia kale ka ration.
Ndiyo.
Nilikuwa natia 10 couronnes, ka 100 dolari tena ka 100 dolari kibakia. Hivi nakuwa 1500. Ile franga nilikupatia nyo ishafika, basi niliona ile ya ration yote siishii hapa. Nikaona ulikuwa ushanipatia hii, inakuwa sasa nikamwena sie, tuendelee kuéconomiser.
Hekima.
Baba, unaanza andikisha tabia kwa ule baba. Kesho unaleta ile nguo ya bien yenye uliona wewe ilifurahisha papa fulani, na wewe unamletea papa kwa ile franga ya ration, na yenye nilipokea, niliona hapana, sitakupatia franga yote.
Ndiyo.
Ile nilipokea yako, Nilikuzia yako na kakiatu.
Ndiyo.
Na mi mama nilipokea. Sasa basi na si natumikaka, mucheke na bwana, mutanie na bwana.
Ndiyo.
Mulitase, ah, vraiment na ile ile numéro yangu. Bien sana.
Ndiyo.
Kesho unaleta kengine. Kesho kama chakula ingine, ase papa, mimi niliona unapenda hivi viazi na nini. Mbona mimi sikuacha ration hapa? Papa, sina mimi niko naenda kutumika baba, basi ni wetu. Unaanza andikisha tabia. Haiko tena sura, maana unaanza jitengeneza kusura, usijiache buchafu, na kuonesha baba kama bado ningali ule ule.
Ndiyo.
Mais tabia sasa inaanza inua moyo wa ule baba, na njo itafanya sasa akupende tena mara tena.
Amen. Haleluya.
Anaanza sema nikiacha huyu sitapata hapa hapa, tuuze kanyumba, tufanye projet fulani, tufanye hiki, makuta tushakuwa nayo papa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii mwezi tunapokea, tunaongeza hapa, mwezi ingine tunaanza projet yetu.
Ndiyo.
Baba anaanza ona, kumbe siko tena mi peke, niko na mama, mama wa kazi.
Ndiyo.
Anajisikia ile nguvu. Ndo maana uko pale msaidizi karibu yake.
Mungu aendelee kukubariki.
Amen.
Naona bamama tunashikia vile Mama Julie vile anatoka mkutujibu, na mi naona bintu vyote mi naona binaenda paka mzuri sana. Na kintu kingine tena mi nitapenda kuongezea hapo tena. Mu hivi tuiko hivi, Tuko nasaidia manyumba yetu.
Ndiyo.
Kama unaona bwana wa mtu anavala mzuri, ushijua sema ule bwana anarushia manguo yake ye mwenyewe. Kuku bibi yake sengine njo anapenda se papa, mi napenda uvale nguo ya hivi, mi napenda hivi. Uko navwika bwana yako muvile unapenda. Njo mine kalaka saa, mimi kalaka fière sana na papa Josué. Tangaria na se papa, vile nitavala hiki kilato kya hivi, we na weye uvale bya hivi. Niko naangalia yako bwana, vile iko navala. Njo tuko ni kintu kimoya. Hakuna mwingine ule anaweza kwenda kumucontrôler. Ule atacontrôler baba munyumba ni we mama.
Amen.
Sasa tunaanza kuona bamama ba leo. Papa kama anavala nkochi, kochi inafikia paka hapa. Papa anaenda contrôler, anaenda contrôler papa saa ingine ni mu fête. Njo naanza kuangalia se, sasa hii nkochi hii inapita papa, mikono iko paka hapa. Unaangalia yenyewe kama ni nini bapapa banafungaka munshingo, Mama.
Cravate.
Chemise kama ni ya rouge, na yenye banafunga hapa inakuwa kama ni ya couleur kani?
Ka jaune.
Jaune, sengine kama ni couleur ya je da Julie. Sasa baba, ule atamcontrôler ni nani? Unakutanisha papa iko na macouleur kama ni 20 pa maungo. Chemise ile ya tuma fleur fleur ile. Baba anaenda kuvala na ile yenye banafungako, mjui shipende kuitaya. Sasa unaona bintu biko pale iko bien, tuko nasaidiana. Mama kazi yake ni kuyenga. Mama kazi yake ni hekima. Mama, ole ya kuenda kutosha mambo ya munyumba inji ya bwana yako, iko mzuri, tengeneza bwana munyumba. Tengeneza watoto yako. Leo njo tunaanza kuona bantu beko napenda kuenvier ma mariage ya bantu. Haina mzuri uko na envier mariage ya rafiki yako. Pourquoi ye anekala munyumba yeko hivi? Kuya sa muntu fulani. Mais ujua ule bibi yake. Bibi yake anaangalia peke vya Mama Julie, unatoka mkusema hapa mambo ya kuchunga makuta. Unaangalia mukale karikuta ko kaloko se ni mujie ko na ye papa ka chemise ka hivi. Ka papa alisha kuvala ka chemise ka nani, ka rose, na ka pantalon ka noir, na tubilato twa noir kumikulu. Unatoka na papa, banakuangalia sema, "Huyu ni mama wala ni katoto kiloko?" Kumbi ka mama kale karisha kukomea ndani ya roho. Keko napanga papa bien. Unaona baba anashimama pale, baba anashimama pale, unaanza, "Ah, huyu alipataka ni bwana." Mais shoko na we na bwana munyumba, umutengenezeko. Mwenjangu, beko nojisha kakilato fashi fulani, baneka mu tilibudi. Wende kojieko papa. Yake makuta mi shiyonake, mi nyende nikauza, nikamujia kilato. Ye mwenye atauza. Ye mwenye atauza. Munasobeleshana. Ye mwenyewe atauza. Mais sasa kama munafia kwenda pafashi, uku naenda kucontrôler papa mu fête. Tunaanza kuona mankochi ya hii mashiku hii, papa anavala nkochi inamwenea bien. Mais kuku bengine ba papa kama anakuvwaria hapa nkochi, kochi inakuwa sa bubu. Mikono Mama Julie inafikia paka humu. Sasa unyambie bintu vya vile. Ukione Mwenjako anavwika bwanake bien, ye ule mama naisha kuvala kaspere yake mzuri, bo bale beko natoka na bwana yake. Angaria sasa we chuki, roho mubaya. Mama Julie, sasa bale bantu ba vile tutafanya nabo nini? Faut kubasaidiako. Na huku kwetu ku ima pays tunesha kuya huku ima pays, unavala nguo unaonekanika sa ka bébé, unakuwa tu sa katoto kiloko. Mais unaacha bwana sasa, hata mafuta sema papa, mafuta yoyi wipakaleko mafuta kumencho yako kukuyeko bien, mikono yako elekee, hakuna. Utaona papa kumikono yako mweupe mweupe, kumikulu mweupe mweupe, asa ukione tu bwana wa muntu. Ah, Mama Julie, en tout cas Mungu endelee kutusaidia. Sasa bantu ba vile, Mama Julie, tunaweza kufanyako nabo nini? Ubasaidieko kumashauri.
Bo, mi najua hapa tuko tunasaidiana.
Ndiyo.
Na mtu hawezi jifunza kama najua.
Ndiyo.
Kenye tunataka kusema kama si bamama tukamate ile responsabilité yetu kama bamama.
Haleluya.
Tujitie ku nafasi yetu. Tusiwe tu na muda ya batoto.
Haleluya.
Tuwe na muda pia ya bwana yetu. Juu bale wa bwana yetu njo sa bengine wanabaita babebi.
Babebe.
Babebe. Ile inamaanisha kama njo mtoto wako wa kwanza. Mbo, na njo kwanza ulijifunzie, njo ulijianza kujifunza kutengeneza nyumba, njo uko na mtoto wa kwanza, papake kuya hivi na hivi, unaanza kukamata ile kujifunza kumchunga bwana.
Ndiyo.
Na usiruhusu bwana atoke ndani kama we hauyamcontrôler.
Ndiyo.
Inaweza wezekana baba, mama ulikuwa busy, ulikuwa mkazi hapo, lakini kama mnatoka naye, usiruhusu amalize kuvala bila we kwenda kucontrôler nguo ya bwana. Na mbele kwanza ataichagua, mnapashwa kuwa naye.
Ndiyo.
Angalia mbele, hii rangi inafanana yangu. Ai, na hapana, hii hapana, ushaivala sana hii. Hii hapana, hii hapana. Uwe umcontrôler bwana. Bo, na ile kutupiana mpira, franga yake anaimalizia mpombe, anaimalizia kwa wanamke, anaimalizia. Wewe ndio unamruhusu aende kule kote?
Ndiyo.
Juu ungemchunga baba aone soin yenye iko mwako, yenye unampatia, hangeenda kutafuta mwingine.
Ndiyo.
Na we mama wa kutafuta wanaume ba batu.
Ndiyo.
Ule mwanaume unaona anapendeza nje, Walimfanyia gharama.
Ndiyo.
Mwenzako mwanamke anajitoa juu ya kutengeneza ule bwana yake.
Ndiyo.
Usimuone kama anapendeza, kama yeye alijifanyia, pana, kuna mtu anamtengeneza. C'est tout comme na mwanamke na bwana mwenyewe kwenje, usitamani mwanamke wa mtu mwingine.
Ndiyo.
Ule mama ana gharama, kuna mtu anamgharamia.
Ndiyo.
Njo maana anapendeza. Kumbe inatubidi tuchunge yetu, nichunge ndoa yangu, Mama Sidonie achunge yake, chunga bwanako mzuri, na mi nichunge wangu.
Ndiyo.
Juu usitamani wa kwangu, na mi nisitamani wa kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Na baba vile vile, asinitamani mimi, wala asitamani mke wa mtu mwingine, Achunge bibi yake na soin.
Ndiyo.
Ile nasaidia. Na kuko sisi wengine bamama tunajisahau.
Ndiyo.
Kwetu tulikuwa na problème ya kusema kama bapapa bakinenepa, njo bako na makuta.
Ndiyo.
Ile njo inaonyesha kama papa iko na makuta. Mbo, kama bwanangu anakuwa na ntumbu, anakuwa na mnene ya kweli pale, unaona, papa iko na makuta, hata hana. Ile tu santé namuonesha.
Uko nenda na kuwa bwana.
bamama Tunadanganya. Kwa leo tulishajua kama magonjwa ya mingi iko nakuya na ile bunene.
Ndiyo.
Kama uko na pompe bwana wako vitu vya mafuta, vitu vya machakula yenye haiko contrôlé, ujue kama uko na uwa bwanako we peke, na usikie kuchagua mlozi. Mlozi haiko. Juu ile magonjwa, ile bunene inaleta kisukari, inaleta moyo, nani, problème ya roho, inaleta macholesterol, za vitu vya mingi sana vinatoka mwa ile bunene. Unaona, bwana anaanza shindwa hata kuvala kiatu ulimuuzia. Bwana anaanza kushindwa kutembea, akitembea unaanza ona mtu anaanza iko inaenda na tenka sa mwanamke.
Anakuwa buzito.
Buzito. Unaletea bwanako na nani, na ile kwanza inapandisha ile tension ya ile yote unaletea, unakaribishia baba magonjwa. Sasa bamama, tuwe na, tukamate soin ya bapapa. Wakati uko napiga chakula, contrôler chakula ya papa. Angalia, hapana kutia sema mafuta mingi njo papa atapenda misosi. Tunaanza fanya baba aishi miaka mingi, juu endelee kuwa naye. Wende usiende kuwisha wa kwako, wende uliza historia kwa wajane.
Ndiyo.
Unaona, mjane, sisemi kama kila wajane walikufa juu ya hivyo, bwana wao walikufa vile. Lakini uliza historia gisi mjane anaishi, mwenye hana bwana.
Ndiyo.
Sasa wewe mwenyewe uko naye, mkamate na mikono mbili, muchunge kichakula, Kiéconomie juu papa akikosa hata franga, unasikia mawazo yake yenye iko nawaza haiko tena vya hapo. Unasikia yeye apate tu kakitu mumkono. Ndio utasikia papa niko hata iko kidogo, mais iko na franga, nasikia buzito. Chunga bapapa, chakula iwe contrôlé.
Ndiyo.
Kila manguo akitoka awe contrôlé. Économie yako kamata mama, saidia bwanako contrôler économie.
Amen.
Unasikia kama vyote viko contrôlé na bamama.
Ndiyo.
Basi ile njo unyumba yote hiyo, mama.
Ndiyo.
Basi kumbe tusaidie bapapa kugérer santé yabo nabo peke na tele matraining. Basi nayo ni ya mzuri kumsaidia papa, wende utraîne, tutembee, tufanye hivi, mumotiver papa kutoka nje. Basi njo tulipenda kusema, mama.
Mungu endelee kukubariki, mama Julie.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Naona na kintu kingine mimi napendaka kusema, mambo yote ni Yesu Kristo.
Amen.
Kila kintu kyote ni Mungu. Bila Mungu hautaweza kintu.
Hapana.
Bila Mungu hatuwezi hata kuikala hivi tunaikala, paske roho ya Mungu kama iko katikati yetu, itaendelea kukufungula mencho na itaendelea kukuongoza na itakwambia namna ya kuishi na bantu.
Ndio.
Itakwambia namna ya kuishi na bantu. Kama una na Roho Mtakatifu, biko nguvu ushikie hata sauti ya Mungu, paske ndani yako ya roho ulisha kufunguria ni bintu vya inje.
Mama.
Juu mashauri iko pale, iko netusaidia, iko naendelea kutusaidia juu ya kuchunga, mpaka vile unatoka mkusema hapa, sema bapapa ni babébé. Na mi nasemaka nyumba ni mama. Juu kama munyumba mama namo, bintu byote bitatengamana. Hata chakula pa meza yezi kwa kuikala. Kama unaona pa meza peko kintu, muntu anaweka kila kintu kyote, ujue wasema ni mama njo alifanya ile kazi. Baba ana na ile nguvu ya kusema atengeneze, afanye hivi. Sasa sa vile mama Julie anatoka kutuambia pasema bapapa munyumba ni babébé. Ni vya kweli, ni babébé. Il faut kujua papa eko na voila nini. Il faut kujua papa eko nepakala mafuta yaje. Hapana unaanza kutoka, unaona nkochi ya papa inamupita paka na mikono. Utasema, ah, hii mashauri nye tulisha kuishikiaka, tunachoka nayo. Mukanisa tunaendaka kila shiku njuu ya kuchunga moto, kuchunga batterie ishijimike. Na manyumba yetu nayo, kama tuku naichunga na mafundisho, nyumba yezi kuanguka, nyumba itabakia paka vile yenye kushimama. Utachoka, utachoka na mashauri, paske mashauri kama ukwanze nayo kule ulitoka, hata banakuwa kukupa hiyo hivi, biko nguvu ufanye nini, ushikie. Njo pale kunaona manyumba ya bantu bengine ale iko naanguka, ingine inashimama, paske manyumba ya bantu bengine kama inashimama ni ile hekima na ile Roho Mtakatifu iko ndani yabo. Mungu wa kumbingu endelee kukubariki, mama Julie.
Amen.
Mimi nafurahi sana kwa hivi ulifika na tunaongozanako muakiri na abishi hapa. Ningariki tena nitakutafuta. Ningariki tena nitakutafuta. Abiteshi hapa. Ningariki nitakutafuta. Njuu Mungu anetutosha kwa mbali, anetuleta hapa. Wakati anetuleta hapa, bakuanguka banesha kuanguka, bakushimama banashimama. Bale banaanguka, il faut tufanye nini? Tuibatupie nkamba, njuu tuibakokote batoke munjimu mule, bakwetu sashie. Njuu shetani kazi yake ni kuangusha manyumba ya bantu. Kuku leo bapapa bamingi beko na maproblème. Bapapa bamingi mu manyumba bana salama. Bamama bamingi mu manyumba muna salama. Njuu ya nini? Ah, mimi nachoka na makazi, na hivi, na hivi, unajiachiria. Tushimameni banduku. Unaweza kwa kuitona hapa sema, aba benyewe aba ni bamama, ni banani, banaonekanika ni ba jeune fille. Mais hapa ndugu yangu, karibu tueneshe 50 ans. Mungu endelee kumibariki. Bye.